Alifika kwa mbwembwe na vifijo mbunge wa Saboti Caleb Amisi kwa ajili ya kufungua madarasa manne yaliyofanyiwa ukarabati katika shule ya msingi ya Kinyoro. Shule hii licha ya kuanzishwa mwaka 1958 kabla ya uhuru, imekuwa ikikumbwa na tatizo la ukosefu wa miundombinu bora.
1958 Kenya haikuwa imepata ukombozi. Kenya got independent in 1963.
Ujio wake Caleb Amisi ulionekana kuwa mwanga kwa shule hii pamoja na jamii inayoishi maeneo haya. Shule hii sasa imetoa sura mpya huku Mheshimiwa Caleb Amisi akiendelea kuwasha moto wa matumaini kwa wanafunzi kwa kuhakikisha mazingira safi ya masomo.
Ukoloni kwenda na Caleb kufika kama MP. Hamkuwa na viongozi?
Walikuwa.
Hamkukuwa?
Walikuwa.
Walikuwa wanafanya nini?
Walilala.
Aidha, mbunge huyu aliwaonya wakazi wa eneo bunge hilo dhidi ya kuwachagua viongozi kwa misingi ya ukabila na badala yake wamchague mtu atakayeleta maendeleo.
Siasa ya ukabila.
Wakalala.
Amejificha nyuma ya ukabila, anasema bora kabila imenipeleka bunge. Anakaa analala huko, anarudi kuchukua kabila tena analala.
Analala tena.
Caleb kabila yake ni maendeleo.
Mtengeneza sheria huyu pia alitumia jukwaa hili kujipigia debe katika uchaguzi wa mwaka 2027, akiwataka wakazi wa eneo bunge hilo kufanya uamuzi sahihi kwa kuzingatia maendeleo aliyoyafanya.
Na hata mtu akikwambia ukose kupigia Caleb kura na hii umri, anataka niende wapi? Wewe angalia hii umri yangu.
Bado.
Ati unang'ang'ana unaenda kwa polling station ati kuniangusha. Niende wapi?
Bado huko.
Niende kuwa mwizi?
Chapa kazi.
Hii huyu ni umri kwenda nyumbani kweli?
Chapa kazi.
Kura ya maendeleo ya Caleb hakuna kupoteza.
Hakuna.
Na huyu hana chama. Sawa sawa. Hata akuje independent ataenda.
Tik tik.
Wangapi wanasema hata Caleb awe independent ataingia ndani? Mmekubali? Mmeamua kabisa? Basi hii mambo sijui kama Broad-based wanasikia.
Nyumbani.
Waseme kwamba Saboti ndio exception. Mambo ya vyama kwa MP hakuna. Kwa basari. Kwa basari. Hiyo inabaa unaenda Triza. Ikifika kwa basari unaenda ndani. Sio ni kazi rahisi.
Mbali na hayo, mheshimiwa huyu amewaahidi kuwa si mwisho wa maendeleo, ila ataendelea na juhudi za kuhakikisha haki ya elimu kwa kila mmoja katika eneo bunge lake.
I'm not just seeing the complete class.
Yes.
I'm also seeing the other problems they have. Mimi mwenyewe macho imenionyesha kule na imenionyesha huku. Sasa next financial year, madam, wewe ni kudansi.
Karibu nyumbani.
Zile shule ambazo wameniomba msaada, St. Athanas, Isawai Primary wako na shida. I know that. Mambo ya choo tunaenda kuwekea emergency. Hii shule ya Mahele, teacher ameniambia kwa masikio, tumesikia.
Tonny Nandasaba, Darubini ya Ijumaa, Gatuzi la Trans Nzoia.